Mzee aliweza kuteka akili yake na mambo yake yakaenda vibaya. Mzee tumekuja kumtengeneza hizo vitu zitoke kabisa, siende baba, na mzee akaweza kurudi sawa. Moja, mbili, tatu.
So guys, finally Madam Amina has arrived na and tuweza kuongea hapa hivi tukuwa na yeye, and the good thing ni daktari ako karibu, so nothing bad is going to happen. So Madam Amina, mzee wako hapo Omondi ameamua tuweze kukuita, alikuwa anataka kuzungumza na wewe kwa heshima. Mr. Omondi, Madam Amina is here.
Yep.
Yeah.
Ah, nimemuona ameingia Madam Amina. Nimepitia mengi na wewe, nimekukosea, naomba msamaha, angalau mambo yangu irudi normal. Daktari yako hapa, lakini amesema uamuzi ni wako,
Eva?
uamuzi ni wako, na vile nakuheshimu, najua utaongea mazuri. Daktari, please, nimekuomba,
Mzee, najua ni sawa, nimesikia, lakini Madam Amina yuko hapa.
nimekuomba.
Zungumza na yeye, ongea na yeye, muelewane na yeye. Yeye mwenyewe akikubali utengenezwe, mimi sina shida za kutengeneza, lakini yeye na kijana yake wao ndio wako na uamuzi kama utaweza kutengeneza, la ama hapana.
Ehe. Aha. Aha.
So zungumza na yeye, akikubali ni sawa.
Omondi, Omondi, you see why I'm looking you like this?
My dear, my dear,
Because what you have done for me and my son, I can never ever forgive you.
yeah, you
Even if you tell me, oh, that guy is here, that I don't care.
forgive.
I'm not going to forgive you. What you can do, just go back. If you want to go back to Bondo, whether you want to go back to Kisumu, I don't care.
Yeah.
If you don't have a house, I don't care. I cannot refuse your son, he's your son. But me and you, no, I'm done with you.
Umesikia hiyo? Can you say something to you?
So Dad, you know, I can't talk to yes, I can talk to my mom, but you're the one who should pray for forgiveness to my mom.
Okay.
Me, you know, I told you if my mom accepts to forgive you, I'll consider and forgive you.
Okay.
Yeah, so yeah.
Madam Amina, hata wewe mwenyewe umejisikia.
I'm madam, now I'm madam.
Mmesikia? Mmesikia?
And before, with that Christine, bibi yangu, bibi yangu, now I'm Madam Amina. Now you can recognize me, Madam Amina.
Kilikuwa mbele yangu ndio kimenifanya niende kwa Madam Agi alete daktari na daktari yako hapa na sasa ako tayari kuondoa hiyo shida ilikuwako na nirudiane na familia yangu.
Yeah, because you have nothing. You have nothing. Daktari cannot do anything to you without my permission. So don't talk about Daktari, Daktari.
Yes,
You don't know Daktari. I'm the one who knows Daktari. Okay?
Madam Amina,
Yes. So talk to me. Stop talking about Daktari. I'm the one who is going to give the authority.
nakuomba, nimeongea na kijana wangu, nimeongea na mentor wetu Agi, amemleta pamoja. Please, wacha tumpe heshima ya kwanza na ya mwisho tuseme daktari atafanya zake ukiwa kati umempa ruhusa, na mimi najua utampa ruhusa.
I'm not going to do that.
Why, my dear?
Omondi, I'm telling you, I'm not going to do that.
Why, my dear?
And if I'm going to do that, I want you to disappear from my life.
Why, my dear?
I don't care where you'll go, whether you'll go there and stay Korogocho with your wife that you are calling my bibi yangu, bibi yangu, go with her. I don't care. But me and you, I'm done with you. Like, I don't want even to hear your name again in my life. Ever. Yes. When I go back to America, I'm going to make papers for my son. I'll take him away. And all the properties which are here, I'll make sure I sell all of them. I'm not going to give you even one property, Omondi.
My son.
That one, forget.
Mom, listen. I'm not
If I'm going to leave you my properties so that you can enjoy with this man, I'm not going to allow that. I'm not going to do that.
I'm not siding with anyone. What I'm just saying is, a daktari has said you're the only person who has the final word, babangu atengeneze. So the fact still remains that my father here is still my father.
And so everything that he did, alikuwa anafanya akijua that woman had brainwashed him. So what I'm just saying, you just hear to his pleas and ukubalishe daktari amtengeneze, kwa sababu my father has many weaknesses, but if he changes, all will be great. If he changes, all will be great. So Dad,
Yeah.
I just want you to try one more time. You both are my parents. I need you to work things out because I can't live a life without parents. You know, me, I've tried to talk to you, father.
Omondi, we are talking. Stop phones. We are on a serious matter. What is wrong with you?
I want to
For what? We are on serious, but we're talking serious matter. You're still on phone. What is that?
that is izime.
I can throw it away. Just take this phone there.
Wait,
You cannot talk with phone when we are talking.
Wacha izime.
Go outside with this phone.
wait, wait. Just hang up.
Izime, izime, izime.
Okay, Dad, continue.
You cannot do that when we are talking serious things here.
Omondi, unaona vile mke wako sasa hivi amekasirika. So mimi nimekwambia we jua jinsi ya kufanya ama namna ya kufanya uweze kuzungumza na mke wako. Jinyenyekee. Najua wanasema mtu mwenye amerudi chini ni mtu mwenye amejinyenyekea. Na mtu mwenye amejua kuomba msamaha ni mtu mwenye anaweza saidika kusamehewa. So wewe jua jinsi ambao unaweza zungumza na mke wako na kijana wako, ndipo waweze wao kusamea. Na wakisha kusamea wewe utatengenezwa, uombe msamaha. Mama yuko hapa, sio mtu ambaye ni mtu mbaya. Lakini ukiweza kuzungumza na yeye vyema, yeye mwenyewe ataweza kukusamea na ataweza kusema usaidike na utengenezwe. So wewe jipange vizuri, ndivyo mama aweza kukusaidia.
So that telephone is that woman who is calling you, the one who has bewitched you. She still has the guts to call you when we are talking serious matters here.
Is somebody who is
You are supposed to put that phone there so that we can talk.
that's a business phone.
Telephone is not more important. You don't even a place. You don't have a place even to call home now.
That's a business phone, madam.
Yeah? She's calling you for what? She cannot give you anything.
Business. For business, not that really.
Who is calling you when we are still having conversation? Does it make sense? This is a serious, more important issue.
Somebody that's a business basis.
Don't do that, Omondi. Can you see me with telephone?
Okay,
Because we have serious issues to talk here. What is wrong with you?
Daktari, just take it easy. It was somebody who was talking business, but continue.
So
Let me tell you, Omondi, and listen very careful. Every mess that I've gone through, even tormenting me psychologically, it has come to an end. I don't care where you're going, I don't care where you are staying, but I'm not going to allow you to come even near my properties. When I get all my properties back, I don't want to see you again. You and your wife ever in my life. Until when I go to America, no communication, no nothing. I have nothing to do with you. If your son, I'm not going to refuse your son. But you, if you want to have a relationship with your son, I don't care. But you are not going to touch my properties. Even if I live here in Kenya, because you already fooled my son, I cannot allow you to have my property. If he's going to do that, then I'm going to take all my properties back. You don't know what I go through back there in America getting those dollars. You just sit here and enjoy my properties. I'm not going to allow that. I'm not going to allow that. You and your wife, you have taken me a very stressful situation. I'm not ready for that.
Just cool. Everything will come to an end.
Which end? Which end? I've not got all my properties, my cars, my plots. You're telling me it is coming to an end. Which end?
Now in
We have to continue until when I get my properties back.
but as per for
So don't tell me it is coming to an end. Which end?
now, I'm in a point of no return.
Which end? Which end? I've not seen all my properties, my plots, my cars. Where have you taken them? Then you are telling me it has come to an end. Which coming end to which one? What are you telling me, Omondi?
I don't know what I can say because
I don't understand you. I'm the only person who can remove you from that situation. That because that woman bewitched you. Even your head, you are not the Omondi that I knew. You're not the Omondi I met when I was a young girl. You have changed because that woman has done Bad things into your body. He has put bad things in your put satanic things in your body. She has bewitched you completely.
So that's why.
I have to talk to Daktari so that he can help you, but my properties, no, never.
So just talk to Daktari so that my father's senses can come back to normal. Is that what you want done?
That's okay.
Yeah. So.
I know you love your dad because blood is thicker than water. But for me, I'm done with him. You go with him, but me, I'm done with him. Never. What he has put me through? No way. I'm not going to allow that. I'll talk to Daktari. Please help this. Help this old man to come normal to his senses, because I don't think he's in his senses at all.
Madam Amina.
Yes.
Mi nimeweza kukusikiza na nimeweza kusikiza vile wewe maombi yako unataka. Mi nitaweza kumtengeneza mzee arudi at normal senses ambazo yeye mwenyewe alikuwa ametupwa na yule mwanamke, ama vile mwanamke aliweza kumsikia vitu akamuingiza kwa mambo ambayo yasieleweka.
Yes. Yes.
Mzee alikuwa anafanya mambo kwa idini ya yule mwanamke. That's why unaona zile mali ambazo ulikuwa unatumia kijana yako, kijana pia alikuwa amefanyiwa ka kitu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio maana hata pesa inapitia aje kwake hawezi itumia.
Mm-hmm.
Pesa lazima ikifika kwa kijana immediately to babake ama yule mwanamke.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wao wenyewe wajue jinsi ya kutumia hiyo pesa. Na zile vitu ambazo ulikuwa unasema zifanywe, mke ndiye alikuwa anasimamia. Yeye ndiye alikuwa manager ya hizo vitu. Ndio maana umeona zile vitu ambazo zimefanya zote ni ziko kwa majina ya nani? Ya yule mwanamke.
Mm-hmm. Yeah, because she bewitched him. He could not see.
Yule mwanamke kuna kitu ambacho aliweza kufanyia mzee na akaweza kufanyia kijana.
Mm-hmm.
Ndio maana vitu ambazo walikuwa wanafanya wao wenyewe hawakuwa wanajielewa, wao wenyewe hawakuwa wanajitambua, kwa sababu mwanamke yeye alikuwa mjanja na mwanamke alikuwa anataka kuwatumia ili apate yale mali ambao wewe mwenyewe ulikuwa unatuma.
Mm-hmm.
That's why mwanamke aliamua kuleta ideas saa baba kukubali kwenda atume kijana muweze akatie mamake. Na hii idea ambayo yule mwanamke aliweza kuleta ilipita through. Na mzee akiwa angalia, amesimamia mzee kila kitu, ameshika mzee, ni kama mzee alikuwa anafanya hata kazi za ndani juu mwanamke yeye ndiye alikuwa anasema.
Okay, Daktari, let me tell you, let me cut you short. The bitterness, the one that I have for Omondi and that woman, is because of mistreating my son. Knowing very well the properties they are having, where they are staying comfortable in that my mansion, it belongs to my own sweat. Then they mistreat my son, and my son stays in bedsitter. While they're enjoying all that big house, my big house, that one. It really hurts me so much. That is why I don't want even to see this man, even for my, I don't want to see him with his wife.
Na hiyo jua mambo imetendeka na already kila kitu imeshafanyika. Wamesha kupangia na mipango ambayo walikuwa wamepanga ilikuwa imefanya kwao. Sasa hivi wamefanya yale maovu ambao walikuwa wanataka kufanya.
Mm-hmm.
All the ways Mungu amekusaidia, tumepatana na wewe.
Thank God.
Na Mungu mwenyewe amekusaidia, sasa hivi mali yako imeanza kurudi.
Yes, Doctor, thank you so much.
Na kwa yale mali ambayo imeweza kubaki sasa hivi, tunajua Mungu atatung'ang'ania na Mungu atakusaidia na kila kitu utapata.
Mm-hmm. Amen.
Yale mashamba projects ambazo ulikuwa umeanza kufanya zote zitarudi kwa mikono mwako.
Amen, Doctor. Thank you very much.
Angalia sasa documents ambazo ziliweza kurudi kwa mikononi mwako.
Mm-hmm.
Sisi wakati tulimaliza huko tuliweza kumalizana nazo, tukabadilisha zikakuwa kwa majina yako.
Yes.
Na unakumbuka kitu ambacho kimebaki ni zile pesa ambazo ziko kwa bank.
Thank you so much. Mm-hmm.
Tumeamkia leo lakini nikakwambia leo hatutaweza kuenda.
Mm-hmm.
Wacha sika na leo tuone wao wenyewe ile action zao zitafanya nini.
Yes.
Nikakwambia tutaweza kuandamana ili kiza tuweze kufanya nini?
Mm-hmm. Yes. To withdraw all the money.
Tuweze So wewe usijali, mimi nitakusaidia.
Okay. Yes.
Kama nimekusaidia mpaka sasa hivi, umepata wrong documents zote za gari, za nyumba na vile vitu ambazo zako zilikuwa ziliweza kupotea, birth certificate ya mtoto yako, kila kitu umeweza kupokea.
Mm-hmm. The logos, the titles, yes, I have them. Mm-hmm.
Na hizi vitu ambazo zimebaki, kwani zote zinaweza kunishinda uweze kukose kupata mali yako?
No,
I know utapata.
I will get. I have faith.
Na Mungu atatusaidia, kila kitu itakuwa sawa.
Amen. Amen.
Kwa sasa hivi vile wewe umeweza kuzungumza na mzee Omondi, wewe mwenyewe umeridhika na umesema kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kufanywa na akawekewa vitu ambazo hawezi jielewa.
Mm-hmm.
Wewe mwenyewe umesema aweze kurudi sawa, mimi nitamtengeneza arudi sawa. Na sijui kijana yeye mwenyewe alikuwa anaongelea kivipi, ama yeye anataka babake kwa yale mateso ambayo ameweza kumpitishia apaki hivyo, ama na yeye aweze kutengenezwa arudi sawa.
I feel mercy for Omondi because of what he's going through is not normal. Because of that woman, what she did to him, she knows. But I'm telling you, Daktari, just make everything clear. Make sure you treat Omondi. I want to free him when he's normal. Free my son so that he can be back to normal. So that he can be able even to manage my properties. Because he cannot manage my properties in his condition. Because even that woman had put also charms, which is on my son. So you have to cleanse all of them. Treat them, all of them. Please, Daktari, do that for me. I'll appreciate.
Okay, mami, unajua sitaki nishirudie maneno.
Mm-hmm.
Nimekuambia mimi nitafanya hivyo na kila kitu itakuwa sawa. Najua wewe umefungua kutoka kwa roho yako, unataka mzee atengenezwe. So moja jiongelee mwenyewe, ajisemee.
Even my son. Mm-hmm. Mm-hmm.
Najua labda
Talk to Daktari.
mambo alikuwa amefanyiwa ilikuwa imemwacha kwa jinsia moja, ama kuna kitu ambacho amekiangalia ama amekumbuka.
What are you? Mm-hmm.
Anaweza kataa mzee asitengenezwe akiwe hivyo, ama yeye anataka mzee atengenezwe na kwa hisia zake anataka mzee atengeneze, mkae pamoja.
Mm-hmm. Talk to Daktari.
So what I can say, vile tu nilikuambia tu tukiwa kwa nyumba, my dad will remain my dad. And so everybody knows everything that woman did to my father. And if my father had the right senses, hangepeana everything and handed everything to that woman and named everything under her. So me, I just need my former father back before he met that woman. Na vitu zirudi tu vile tulikuwa, the bond we had with my father irudi tu vile ilikuwa, si yenye imeharibiwa na huyo msichana. Yeah, and if my mother can accept him again the way he is,
To accept who? Are you mad? Can you listen to yourself? Accept who? This Omondi. This one or another one. Maybe another Omondi in the picture, not this one, the one I know.
me I'll accept him.
This one is a gone case to me, a closed chapter. So don't tell me, oh, I can accept. I can never.
It's okay.
Even don't dream of that.
Me, I've accepted my father.
Never ever dream about that.
Yeah.
Accept him, I don't care. That is your own problem. You can go with him.
It's okay, no problem.
But he cannot come near my property. That one I'll make sure. I will not forgive him.
So that's what I have to say.
Because if he looked for another better woman, look the way he is. Even he does not talk. He's just like this. He's just like this because he has bewitched him. She has bewitched him. Mzee doesn't even talk.
So that's what I have to say.
He's not the Omondi that I met when I was a young girl. Look at him. He has changed.
That's because of the things that have been used towards him.
He has changed. He used even to talk. He used to be active.
So that's why I'm saying Daktari to bring my former father back, and that's what I have to say. If you can.
Who told him to go and marry that woman? Was he forced? He was saying she has a small girl. Look now. They don't even have a place to stay. I wish if you never married her, you could have stayed with my son. You could be enjoying my dollars and marry even a better woman than her.
Okay, mama, ngoja niweze kumtengeneza mzee akuwe sawa, arudi kwa normal senses zake, aweze kujifahamu.
Yes.
Na kisa jifahamu, tutamuelezea mambo alikuwa amefanya nini, alikuwa ametenda, vitu zote ambazo alikuwa amefanyia. So mzee, mi ningeomba tu uje hapa uweze nini kutengeneze, ukarudi sawa.
Na kila kitu itakuwa sawa. Mzee, wewe ni mtu mwenzangu. Unaweza fanya kitu chochote ambacho unataka kwako na ukaweza kusaidika. So naomba uweke tu magoti chini. Kijana, si unataka mzee akuwe sawa? Haya, simama juu. So nataka usikilie baba yako hivi, usunguse mara tatu. Ukisema one, da. Nataka daktari akutengeneze kuwe sawa, but jua jinsi na namna ya kuongea na mama akusamehe. Tunaelewana? Haya, mpaka mara tatu.
One, dad. Nataka daktari akutengeneze, lakini ujue jinsi utakavyoongelesha mama yangu ili aweze kukusamehea. Two, dad, nataka daktari akutengeneze, lakini utafute jinsi utakavyoongelesha mama ili akusamehee. Three, dad, nataka daktari akutengeneze, kisha utafute jinsi utakavyoongelesha mama ili akusamehee. Mara tatu.
Umefika ya tatu?
Yeah.
Okay. So niaje nimalize hii na nikihesabu mara mbili mzee atafanyia kitu na atarudi sawa, sasa zake zitarudi kabisa na kila kitu itakuwa sawa. Mungu kwa yule uwezo ambao umeweza kunipa, mzee aliweza kuteka akili yake na mambo yake yakaenda vibaya. Mzee tumekuja kumtengeneza hizo vitu zitoke kabisa, siende baba, na mzee akaweza kurudi sawa. Moja, mbili, tatu. Haya, sasa mzee yuko sawa. Ameweza kurudi kwa jinsia yake.
Yeah, what's happening?
Tusimame tu dad.
What's that? Tuko wapi? Tuko
Tusimame. Tukae hapo.